Waheshimiwa haki, wanaume, wanawake na vijana, CCM kwisha, kwisha kabisa, nyanga, kifo cha mende, miguu juu. Sawa? Wanaume mlishindwa kwenye kuitikia, naanza upya. Wanaume, kazi kuna wanawake sasa, eh? Wanawake, ACT kwisha, kwisha kabisa, kifo cha mende, miguu juu, au sio? Niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia siku ya leo kukutana hapa katika viwanja vya Shamemata hapa Micheweni. Na kama mnavyojua, mkutano huu ni mkutano wa wilaya, na mkutano huu kwa Zanzibar ni mkutano wa mwanzo, na kwa sababu ni wa mwanzo tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano alipoondoa zuio haramu la kuzuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wa Baraza Kuu, waheshimiwa viongozi wa wilaya na majimbo, kwanza chukua nafasi hii kuwatambulisha viongozi walioko hapa katika uwanja huu wa Shamemata hapa Micheweni. Awali niwasimamishe wajumbe wote wa Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa waliopo hapa wasimame na wapunge mkono wanachama wetu. Yupo hapa Katibu Mkuu, yuko hapa Naibu Katibu Mkuu, yuko hapa Mkurugenzi wa Itifaki na Udhibiti, lakini na mimi mwenyewe ni mkurugenzi wa mipango na uchaguzi wa Chama Taifa. Lakini jingine, kwa sababu huu ni mkutano wa mwanzo, na kwa kweli tumekuwa tunasemwa kwamba hatuna chama, hatuna watu, lakini watu hao wamefanya mkutano Unguja, Nungwi, wakasema wapo wanachama wa CUF 390 na fulani. Sasa sijui hao walikuwa watu wanachama wetu, hao walikuwa ni nani, hatujui. Juzi walifanya mkutano Tibirinzi, wakasema pokea wanachama wapya kutoka chama cha CUF 317. Wanasema hatuna watu, chama kimekufa. Hao wametokea wapi? Lakini sasa nikwambie ukweli, kwa sababu tunajua ni chama ambacho kimerukia juu kama kirukia, na kimekuwa kinafanya propaganda kujifanya kama tuturumuka ni wakubwa hivi, na ndio maana hata majengo yetu wameingia wao kujifanya wao wakubwa kuliko hata chama cha CUF. Sasa hii wanajidanganya. Hii chama kina mizizi, chama kianza zamani, chama kimeanza na waasisi wakubwa wakubwa na ambao kwa sasa hivi ni marehemu. Mungu ajalie pepo njema kesho akhera. Hakwetu kuna chama tu ikatoka mwisho wa nchi huko magharibi ya nchi kikarukia kaja hapa kasema chama kikubwa. Haiwezekani. Basi jenga majengo yako uhamie. Usifanye kile mdudu wa pwani akutaga mbala kaa ingia, akutaga mbala la kome ingia. Sasa ugonjwa huo. Sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu, kabla sijakukabidhi wanachama wapya, naomba kwanza tupate salamu za viongozi wa Pemba.